Na katika fungu kuu tumehudumiwa na ndugu yetu Epafro Mwego. Mimi naitwa Mangiteni Marwa. Basi mhutubu wetu ni yule yule wa masaa yote na katika kambi zima. Muda wake ukifika atasimama. Mungu awabariki.
Petro, Yohana, Yakobo na Yesu wapanda mlimani kwenda kuomba. Wanafunzi wengi wanaachwa huko mlimani wanaomba. Eliya, Musa wanaonekana huko, wingu la utukufu likashuka huko mlimani. Wanafunzi tisa waliobaki, mama mmoja akawaendea watoe pepo kwa mtoto wake. Wanafunzi wako wameshindwa, baba kakimbia kwa Yesu kumweleza. Yesu kasema haiwezekani ila kwa maombi. Hii ni mifano miwili, kanisa dogo mlimani likiomba, kubwa limeshindwa kutoa pepo, pia haliombi. Kanisa dogo lenye maombi ndilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Kanisa dogo lenye maombi ndilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Makanisa makundi mbalimbali, tuitambue nguvu ya maombi, kwa uchache au kwa wingi wetu. Na ikiwa makanisa yetu yatapuuza nguvu hii ya maombi, tusitegemee kuona makubwa yakifanyika. Mambo makubwa yatafanyika ikiwa tutazama katika maombi na kumtanguliza Mungu wetu, yani Mungu kwanza. Kanisa dogo lenye maombi ndilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Kanisa dogo lenye maombi ndilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu Au kubwa, lisisahau kuomba.
Enyi watu, mtumainini siku zote. Ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili limechukuliwa fungu la 37 mpaka lile fungu la 47. Tafadhali na kusihi, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 30 ya pili fungu la 37 hadi fungu lile la 47. Tafadhali na kusihi tusome kwa pamoja. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Tutendeje? Tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Jiokoeni. Nao wale walipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote wote walioamini walikuwa mahali pamoja. Na kwa kuwa Na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagaia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja wakidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana na alibariki neno hili kadiri atakavyolifafanua kwetu jioni leo, katika jina la Yesu, amina. Tegeta moja nielewa. Nasema huyu Mungu aliyetuita na kutuketisha katika vivuli hivi, huyu Mungu aliyeshikilia pumzi zetu za uhai, huyu Mungu ambaye ametuongoza mafikara yetu kwamba tuketi katika vivuli hivi, huyo Mungu ajuaye kusemezana na watoto wake, huyo Mungu na asemezane nasi jioni leo, kwa sababu neno lake ni pumzi ya uhai. Huyo Mungu alipumulie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili 37 mpaka 47, alifanye liwe hai katika nafsi zetu jioni leo, katika jina la Yesu, amina. Na mwandama Bwana kwa alilo nena, njia zangu uning'azia, na nikimridhisha atanidumisha, taamini nite. Giza sina kwangu, wala hata wingu, yeye mara huviondoa. Mgeukie mwenzako wawili wawili. Siwasi sononeko basi, huamini nite. Masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi unilipea, baadara dhiki vivyo bariki, taamini nite imbako amene, njia pekee ni Mimi nikitumwa kwenda tamini nete imbako amini, njia pekee ni ya furaha kwa Yesu ukate. Tutaomba wawili wawili na kila mmoja atamwombea mwenzake. Utamwombea mama kubwa matatu. Utamwombea jambo moja, Mungu amjaze Roho Mtakatifu. Sijui kwa nini lakini nasukumwa kusema ya kwamba ni salama sana Roho wake akiwa ndani yetu. Lakini jambo la pili utamwombea huyo mwenzako, utamwombea ushindi dhidi ya dhambi. Wala usimhoji dhambi ipi, lakini wewe muombee Mungu ampe ushindi dhidi ya dhambi. Lakini jambo la tatu utamwombea Mungu afanye roho isiyo ya ukaidi ndani ya moyo wake. Mungu ampatie roho ya nyama ambayo ina uwezo wa kupata badiliko na kuwa katika roho mpya. Na mimi nami ni mtu, nipate mtu wa kuomba naye mahali hapa. Wakati kinanda kitakuwa kinaendelea, basi muombee mwenzako. Wala useme Mungu sisi wote, wewe muombee tu huyo. Yani mambo yako huyo, kwa ufupi lakini kwa namna iliyo njema. Kwa hiyo tuombeane. Sante, mimi nami ni mtu, nimepata mtu wa kuomba naye. Basi kila mmoja wetu pita huku rafiki. Saa za mateso bado, tuko kwenye sherehe. Take your time, wala hatuna haraka. Je, mlinzi ukutani wa mji wa Sayuni, habari za Usiku,
Asubuhi karibu,
kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka. Katika safari yetu twaona nchi kavu, tutalala baharini, bandari bado mbali. Kweli kweli tutaona ufalme, kweli kweli tutaona ufalme. Tumetazama ramani.
kweli pwani si mbali.
Imba wewe. Twende mbele kwa upesi, tutaona furahani, imbeni nyimbo ze furahani, furahani, imbeni nyimbo. Tumetazama kweli kweli pwani si mbali. Tegeta. Twende mbele kwa upesi, tutaona furahani, imbeni nyimbo zenu, furahani, imbeni nyimbo. Haleluya! Wasafiri wa kwenda mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Hivi Tegeta hoi hai. Dumuni kuwa hai mpaka Yesu atakapokuja. Sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Roho Mtakatifu kupitia kwa mitume. Maandiko yanasema na siku ile ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya kupaa kwa Yesu. Maana Yesu anakaa na wanafunzi kwa siku 40, lakini anawaacha wakae Yerusalemu na anawapa agizo ya kwamba msitoke mpaka mmepokea nguvu. Na maandiko yanasema wakakaa pamoja. Ngoja niwaambie, hawajapokea Roho ndipo wakae pamoja. Maandiko hayasemi hivyo. Ila walipokaa pamoja, Roho Mtakatifu akawakuta wakiwa pamoja, na hivyo akawajazia Roho wake. Naomba niwakumbushe jioni leo, kukaa pamoja ni maamuzi ya watu wanaokuwa na kusudi moja, na wanapokuwa pamoja katika kusudi moja, bila shaka Roho Mtakatifu lazima awe katikati yao. Wakati wa Pentekoste maandiko yanasema Roho Mtakatifu akashuka, wakaanza kunena kwa lugha. Wanaponena kwa lugha sio kwamba watu hawawaelewi wanachokizungumza, la hasha, katu abadani. Ni kwamba wale watu 11 naam 12 ni wa Galilaya, lakini cha ajabu ni kwamba wanaposema wanashangaa wale wengine ambao ni makabila mengine, Warumi wa makabila yao mengine, wanasikia vile wanavyosema, na ndipo wanashangaa, wanasema jamani, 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 kinawezekanaje hichi kitu? Mbona hawa ni wa Galilaya, lakini mbona nami nasikia, mbona nami naelewa, tena naelewa katika lugha ya ndani kabisa ya asili. Nini kimetokea? Wengine wakaanza kuzodoa, Wanaanza kukebehi, maana katika zama za kutembea pamoja na Yesu, mizaha, watu wanaoweza kudhihaki wengine lazima watokee. Na hivyo wanaanza kuzodoa, wanasema hawa watu watakuwa ni walevi, watakuwa wamelewa, ndio maana wanaongea maneno kama haya. Lakini maandiko yanasema Petro akasimama akawaambia, jamani, jamani, ni mchana sasa, hakuna alielewa. Akaanza kuwaeleza ya kwamba unajua yule Yesu ambaye nyie mlimsulubisha, ambaye nyie mlimkataa, ambaye hata Daudi baba yetu alitabiri juu ya ujio wake ya kwamba katika taifa la Yahudi, katika taifa la Daudi atazaliwa Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi. Nyinyi mlimtesa, ninyi mlimfanyia vitu vya hovyo. Akaanza kuwapatia hotuba, anaanza kuwaambia, anasema hichi kinachotokea ni yeye aliyetuambia ya kwamba kuna nguvu itatuijia, na ninyi mnaona matendo ambayo Mungu anayafanya. Huyu Petro akaanza kufanua, maandiko anasema akaongea mengine mengi akasema, lakini anachokisema hasemi habari za mambo mengine, anasema habari za Yesu. Oh, nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu kabisa. Nipo anaeleza mambo ya Yesu, watu wanasikia utamu wa neno la Yesu, wanasikia nguvu isiyo ya kawaida, na ndipo wanauliza swali linalotengeneza hotuba ya jioni leo. Wanamwambia Petro, kama hivyo ndivyo ilivyo, kama yule Yesu tuliyemuona amesulubiwa, munaonekana muna ushahidi ya kwamba amefufuka katika wafu. Kama ndivyo mnavyosema ya kwamba amepaa kwenda mbinguni, kama mnavyosema ya kwamba atarudi tena, mioyo yetu imechomwa na neno lake, imechomwa na habari zake. Swali tunauliza, tutendeje ndugu zetu? Tufanyeje? Tupeni suluhisho. Kama tunasikia kuchelewa, tuambie tufanyeje. Petro anasema wala sio mengi ya kufanya. Namba moja, tubuni basi. Bwana asifiwe. Tubuni, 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 fanyeni toba. Na anasema sio tu kutubu, ili mnapotubu mpate ondoleo la dhambi. Yaani sikia niwaambie, anasema mtubu, tena mtubu si kwa namna na kwa jina lingine, lakini mtubu kwa jina la Yesu Kristo. Na mnapotubu kwa jina hilo, ninyi mtapata ondoleo la dhambi, na mkipata ondoleo la dhambi mtajazwa na Roho Mtakatifu. Wazo la kwanza katika hotuba ya jioni leo ni hili: imefika saa, umefika wakati wa kufanya toba ya kweli isiyo na kinafiki mbele za Bwana. Imefika saa. Ngoja niwaambie wacha Mungu wenzangu, hakuna katikati yetu mwenye ujasiri wa kusema sio mdhambi. Hakuna. Hakuna anaweza kusema ya kwamba mawazo yake ni safi, matendo yake ni safi, maneno yake ni safi, hata kama amevaa nguo safi. Hakuna. Maandiko yanasema wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu hiyo wote wametenda dhambi. Na kwa sababu hiyo hakuna anayeweza kujitapa ya kwamba yeye ni mkamilifu. Si kwa kuwa Mungu hajaumba watu wakamilifu, la hasha, katu abadani. Baada ya dhambi kuingia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, maandiko yanasema imeingia kwa mtu mmoja, lakini cha ajabu imetapakaa kwa watu wote. Wamepokea asili. Hawajapokea dhambi ya asili, ila wamepokea asili ya kutenda dhambi. Kwa namna hiyo kila anayezaliwa, hata kama ni katoto kadogo, si kwamba kanatenda dhambi, ila kakiachwa bila uongozi wowote wa kimungu kupitia kwa wazazi wake, kana mwelekeo wa kutenda dhambi. Na ndio maana katoto kakiwa kadogo unashangaa hata kanazaliwa tu. Kanazaliwa kakiwa kamekunja vidole vyake, kameikunja ngede. Yaani kanakunja wakati hakana kitu. Yaani ni kachoyo wakati hakana kitu cha kutoa. Na ndio maana kakiwa na miaka 2 hapo unasikia changu, baba yangu, gari yangu, dada, ni ubinafsi tu. Asili ya dhambi. Hakuna tuition ambayo mwanadamu anapelekwa kutenda dhambi. Hakuna. Eti kwamba bwana chuo hichi kinafundisha namna ya kunywa pombe. Nani kakwambia? Ni mtu tu anaamua mwenyewe na kunywa kreti 4 na hakuna aliyemfundisha.
Na unasikia kabisa nakwambia ukitaka usilewe sana, uwe unakunywa sijui unachanganya na nini, alafu uchanganye na hichi. Hakuna, yani watu wamechunguza mkorogo, wameutengeneza mkorogo kiasi kwamba kuna namna ambayo mtu anaweza akanywa makreti na makreti na halewi. Lakini hakuna aliyemfundisha. Petro anawapa wito, anawaambia tubuni. Ndugu zangu, tunaishi katika wakati ambao ukweli ni kwamba tunawaza dhambi, tunatenda dhambi, tunaishi kwenye dhambi, tunaogelea kwenye dhambi, mawazo yetu dhambi, hata lililo jema linalotoka ndani yetu wakati mwingine likipelelezwa bado ni dhambi. Yaani hata mtu anaweza akaamua kumpa mtu msaada, akamwambia bwana, naona kama unateseka sana, of course ni jambo jema, wacha nikupe na wewe mkate ili ule. Lakini nyuma ya pazia na yeye anasema ya kwamba ya ndugu zangu, nimemkuta ana hali ngumu yule bwana, nikaamua nimpe mkate. Sasa unagundua kwamba hivi lengo lilikuwa ni nini? Nitaka kumuonyesha ya kwamba nina uwezo wa kumpa mkate. Tendo ni jema, lakini motive nyuma ya tendo ni ovu. Ndugu zangu, hakuna anayeweza kufukua ndani ya moyo wa mtu na kujua ya kwamba hapa anawaza dhambi au anawaza jema. Ya unaweza kushangaa katika mkutano mtakatifu kama huu, watu wanamimina mioyo yao kwa Bwana, lakini bado kuna namna mawazo ya dhambi yanakuja tu. Na ngoja niwakumbushe kidogo, dhambi tafsiri yake ndogo tu ni kukosea shabaha, missing the mark. Maana yake unapaswa ulenge hapa, lakini unalenga huku. Halafu mbaya zaidi ni kwamba hakuna anayekosea shabaha asiyejua. Yaani hakuna mtu anatokea anasema ya kwamba nimejikuta chumba namba 202 nalala na mke wa mtu sikuwa na taarifa. Ah, jamani mamdogo, kivipi? Maana yake ni kwamba kila anatenda dhambi kuna mkakati. Na ndio maana wanasema dhambi ni uasi dhidi ya sheria. Sheria inasema hivi, lakini mtu anaamua atenda hivi tena kwa makusudi wakati mwingine. Na mimi naomba niwaambie jioni ya leo, wakati mwingine wana afadhali sana wanaotenda dhambi za wazi na kanisa linawasaidia na linawashughulikia, na mwisho wanaendelea kwenye ushirika, na baadaye wanarudishwa, wamefanya toba, wamefanya maungamo, inasikia leta ya huzuni, maana ameonekana ni kweli ni mjamzito, watu wote wana ushuhuda ya kwamba huyu amepata mimba, na watu wanauliza jamani, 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 kuna ambaye haelewi ya kwamba huyu binti hajaolewa lakini ana mimba. Nasema wakati mwingine ni afadhali dhambi za namna hiyo, maana watu watasaidiwa. Lakini vipi dhambi za siri ambazo hakuna mwanadamu anayejua? Vipi? Itakuwaje siku ya hukumu? Tutasimamaje mbele ya kiti cha Mungu? Hukumu itakapotolewa ni wasafi, ikagundulika ni wachafu. Maana angalau binti anafuta ushirika kwa kweli na mimba yake, na anamshukuru Mungu akijifungua, anasema Mungu, nimejifungua, nimepata fedheha, lakini Bwana nibatizeni tena. Tunamueleweka, anabatizwa, anasema Bwana yameisha, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Vipi ambaye hajapata ujauzito lakini dhambi ya uzinzi amefanya? Vipi ambaye hajatunza tu mimba lakini aliichomoa na hakuna anayejua? Tunaweza tukamfuta mtu kwa urahisi maana amelewa, anayumba yumba. Vipi ambaye amekunywa na hayumbi? Mimi nilidhani somo la jioni leo sio la kucheka. Kwa sababu ukweli ni kwamba wengi wetu tutaangamia kwa sababu ya siri, dhambi za siri ambazo wakati fulani tulizikumbatia na wengine tumeenda mbali zaidi tukaziita dhambi zetu vipenzi. Tumefika kwenye wakati ambao watu hawajivunii tena kuwa na utakatifu, watu wanajivunia dhambi. Tena wanaweza wakatangaza hadharani, msinione hivi, mimi kwa kweli katika hilo nimeanguka. Yaani kwa kweli hiyo ndio udhaifu wangu, kwa kweli hiyo ndio dhambi yangu. Yaani unaona kama ni kitu cha kujivunia hicho. Na unajua bora sheria Yesu alipokuja anasema, yani nyie mmeambiwa msizini. Hey, hali ni mbaya, sio kuzini tu, kumtazama mwanamke kwa kumtamani tayari. Yaani akapita tu hivyo akasema tayari. Yaani ile we tayari. Yeye umeshalala naye. Tutapataje kupona sisi? Wanasema tukimchukia ndugu yako alafu ukamsonya tu. Yaani anapita hivyo akasema huyu naye.
Maandiko yanasema umeua. Tutapataje kupona? Dhambi imekuwa kitu cha kawaida, na watu siku hizi hawaogopi kutenda dhambi, wala hawana wasiwasi. Watu nao wana upendo. Asante, Mungu akubariki. Tutapataje kupona? Ndio maana Petro anawaambia watu hapana, hapana. Wale ndugu walipochoma mioyo wao wakasema kwa makusudi, wanasema hapana, tumetafakari, tumekusikiliza, tumeguswa, sasa tuambie tufanyeje? Na Petro anawaambia tubuni mukapate ondoleo la dhambi. Nami nasimama mchana wa leo nasema rehema bado ingalipo, tutubu tupate ondoleo la dhambi. Labda niwajulishe kidogo. Tangu mwaka 1844 kwa mujibu wa maandiko, Yesu ameingia katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, na ana mambo makubwa matatu anayoyafanya. Moja, kumeingia huduma maalumu inayoitwa hukumu ya upelelezi, pre-advent judgment. Kila mtu faili lake, namna yake, matendo yake yanapitishwa mbele zake, yanapitishwa kwa ajili ya hukumu. Inaitwa hukumu ya upelelezi. Kila tendo tunalolisema, kila neno tunalolifanya, kila namna yoyote inapita hukumuni. Na ndio maana wakati mwingine wengine tumeenda mbali sana, tunafanya dhambi na huku tunachukulia poa na huku linaandikwa. Tunadhani ni dogo lakini limeandikwa. Uongo mdogo ambao tunaweza tukadhani ya kwamba huu ni mdogo lakini unaandikwa. Siku hizi sio ajabu hata mtu anaitwa kwenye baraza la kanisa, anaambiwa bwana, tunakusubiria, umefika wapi? Anasema dakika 0 na kuja chapu. Hivi are you sure dakika 0? Hivi unajua maana dakika 0? Unajua dakika 0 maana yake wewe upo pale. Kwa sababu dakika 0 unaihesabuje? Na mtu anajijua kabisa yuko huko mbali kabisa Tegeta ya chini, lakini anasema hapo boko chapu dakika 0, nipe dakika 0 nitakuwa nimefika hapa. Yanaletwa hukumuni. Wapo mama wanawadanganya waume zao, wanaficha hela, wanaficha hela. Wapo watu, hela hii imeisha, imeisha tu. Kumbe mama ameificha, ameipeleka kwenye kikoba. Litaletwa hukumuni. Waendelea tu. Kwa hiyo Yesu ana hukumu ya upelelezi inaendelea. Lakini jambo la pili linaloendelea inaitwa upatanisho. Yesu anatupatanisha. Tunapata nafasi ya kwenda kuomba na kumwambia ya kwamba Bwana, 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 nimekosea. Na ndio maana nataka niwaambie ni salama sana huu moto ya kwamba tutakwenda tukimtumaini Yesu. Kwa nini tunamtumaini Yesu? Kwa sababu Yesu ni chimbuko la wokovu wetu, kututoa katika asili ya dhambi, kututoa katika makosa tuliyotenda, lakini yupo katika chumba cha patakatifu patakatifu akituombea ili tuweze kupatanishwa na Baba yake. Lakini sambamba na hilo, anatoa msaada kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ya kwamba nendeni mkamsaidia fulani, namuona analemewa, ni kama anaomba msaada wa ushindi. Malaika nendeni, Roho Mtakatifu msogelee na yule, msogelee na yule, maana anadai, Baba, damu yangu nataka na yule aokolewe, nataka na fulani aokolewe. Kwa hiyo anatuma wajumbe, wajumbe wengine anawatuma kwenye juma la uamsho ili watu waweze kumpokea Yesu. Wengine anawatuma kwenye Jumatano ya maombi, wengine anawatuma hata makazini kwetu, wengine anawatuma kama wainjilisti wa vitabu katika vitabu vyao wamevishika mkononi. Bwana anafanya kazi ya kuhakikisha ya kwamba hakuna atakayekuwa na udhuru ya kwamba hakusikia na hivyo hawezi kuokolewa. Naomba niwaambie, mbingu zitafanya kila iwezekanalo ili mimi niokolewe. Heri mimi nikaamua na mimi nifanye kila liwezekanalo ili niweze kuokolewa. Cha ajabu, wakati Yesu anahangaika kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, mwanadamu anahangaika kumkimbia Yesu. Anaambiwa hiyo dhambi acha, anasema kabisa, tena anasema kwa jeuri, Yeah, of course. Usinione hivyo, yani mimi ni mtu wa hasira sana, yani na uwezo wa kupiga mtu mpaka naua. Ovyo. Wewe Mungu anahangaika kukuokoa, wewe unajivunia hasira. Alafu unasikia kabisa anasema ya, hii ni nature ya kabila letu. Kabila letu ndivyo tulivyo. Sisi ukoo wetu wote ndivyo tulivyo. Kila mtu ana mke wa pili. Wewe vipi bwana? Wakati uko Yesu analia, anasema Baba, na huyu mtumie ujumbe. Na wengine tunatumia ujumbe, tena wengine unakuta ni Waadventista wa Sabato, lakini wanatutumia ujumbe watu ambao hata sio wa Sabato. Unashangaa wanakuambia, ha, Mama Kibena, yani lundo lote la nguo unazifua na Sabato unaona kama inaingia. Au leo huna Sabato. Yani unaona kama unachukulia poa. Na wewe nitazimaliza tu. Na unaona jua linazama, unazimalizaje? Kuna wajumbe wanatumwa, wanatukumbusha kwa maduka yetu ya kwamba tuyafunge, Sabato imeingia, lakini tunachukulia poa. Wajumbe wengine wameletwa kwetu hawana sura, hawana maumbile. Wao katika namna ambayo tusingeweza kuwaelewa wala kuwapenda. Lakini Mungu amewatuma. Cha ajabu, Mungu aliyewatuma tumewakataa, na wakati mwingine tumewatafuta ambao hawajatumwa na Bwana. Pastor, point yako ni nini? Mungu atuhurumie anapotutumia wajumbe wa kutuokoa, na sisi tuchangamke na wokovu wetu. Ndugu zangu, Yesu atakapokuja, tafsiri ni kwamba hukumu ya upelelezi itakuwa imeisha, na kuna siku atatoka kwenye chumba kile, hakutakuwa na namna tena ambayo mwanadamu anaweza akasema akafanya akapata ondoleo la dhambi. Kuna siku atatoka, na atatoka kwa mara ya mwisho, na maandiko yanasema katika Ufunuo atasema imekwisha. Mwenye kudhulumu na azidi kufanya nini? Na ngoja niwaambie, kuna watu hichi kitu kinaanza kuwatokea na hawana taarifa. Yaani kadiri siku zinavyozidi kwenda, ukisoma kitabu cha Dhiki Kuu anasema kila siku zinavyozidi kwenda tunaishi na watu ambao mlango wao wa rehema unafungwa. Maana wao wenyewe wanamkataa Roho Mtakatifu, kwa wanakataa nguvu ya kusukumwa mioyo yao kurejea kwenye toba, na mwisho wa siku hawawezi kuokolewa. Kwa hiyo wanakwenda mbali, mwisho wa siku ni kwamba hawawezi kuokolewa tena. Maana kuna watu unakuta wamefunga katika hilo. Tena kwa mwingine anasema ya kama ni issue ya namna hii, yani kama ni issue ya hii, mimi bora nisiingie tu. Yani yeye mwenyewe anajifungia tu. Anasema kwa hili naona mbinguni nitakosa tu. Na mwingine unakuta anajivunia kabisa, anasema yani huyu sitasemeshana naye hata kama nikimkuta mbinguni siingii. Mama fulani, umefika hapo. Umefika kuchora mstari mwenyewe ya kwamba hakuna namna nyingine unaweza kusaidikika tena. Namuomba Mungu nisifike mahali hapo. Naomba niwasaidie hichi kitu pamoja na mimi moyo wangu. Toba tafsiri yake si tu kuona kosa. Tafsiri yake ni kuomba msamaha juu ya lile kosa. Lakini tafsiri yake ni kutokulirudia lile kosa. Naomba nirudie tena. Kuomba toba ni kugundua kosa. Na mbaya zaidi, ili uweze kugundua hilo kosa, lazima kuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ikwambie hichi ulichokifanya sio sahihi. Na naomba nikwambie, ukijikuta ya kwamba unafanya dhambi, unaendelea na dhambi na ujisikii juto lolote, yani unasikia poa tu, yani fresh tu, yani poa tu, naomba nikwambie umeenda mbali mno. Wakati mwingine ni vigumu kuokolewa na kufikiwa na msaada, maana umefika hatua hufanyi msamaha wowote, maana umeshaliona lile kosa ni kitu cha kawaida, na mwisho wa siku umeliingiza kwenye formality za maisha. Lakini toba maana yake ni kwamba umeliona kosa, umeligundua kosa, unaenda kulitubu ya kosa, lakini mwisho wa siku katika kufanya hiyo toba unamwambia Mungu, nisaidie niweze kuliacha, ili uache. Na mimi niwahi kusema, epuka kuwa na dhambi kipenzi. Unakuwaje na dhambi kipenzi? Unakuwaje na dhambi ambayo unashikamana nayo mpaka dhambi inakujua na wewe unaijua? Yaani wewe na dhambi mnafahamiana. Naomba niongee ili Mungu amenikumbusha. Mungu hajaandaa moto kwa ajili yetu. Hii ni habari njema. Wala mjaelewa. Nasema hivi, Mungu hajaandaa moto kwa ajili yetu. Ila Mungu ameandaa mbingu kwa ajili yetu.
Watakaoenda motoni na wahakikishia ni wale ambao wameamua wenyewe kwamba mimi mbinguni sitaki kwenda, naenda zangu motoni, nampa shetani company. Naona akienda peke yake atapata mtanziko. Yaani naomba niwaambie, kuokolewa ni rahisi kuliko kutokuokolewa. Maana ni simple tu. Unafanya dhambi, ni kweli unakosea, wewe ni mwanadamu, lakini unahangaika. Unamwambia Mungu nisaidie, ninaumia, niache, Mungu nisamehe, nimekosa mimi, nimekosa mbele zako, nimekosa. Yaani unachutuma. Ngoja niwaambie, ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi anasema mwenye haki ataanguka mara 7, naamu atasimama tena. Mbinguni hawataingia watakatifu ambao hawajawahi kuonja dhambi. Wataingia wadhambi waliokutana na Roho Mtakatifu, waliokutana na Yesu Kristo na wakaomba toba na msamaha, na wao wataingia katika malango yale. Niliwahi kufundisha mahali fulani nikasema, maana ya toba, unapoomba toba ni kwamba unasema hivi, Yesu, mimi nimekosea, ila mimi siwezi kuendelea kudumu katika makosa. Kwa hiyo naomba nguvu nje ya nguvu zangu. Na mimi naomba niwaambie hichi kitu. Kuna watu wamejitahidi kwamba hawatendi dhambi. Yaani anajitahidi kabisa. Kwa hiyo kwenye makambi, ya wewe usiniongeleshe, nataka usifanye dhambi. Kama mshenzi wewe anasema ya Mungu akubariki. Akubariki. Lakini muone ni kama anasema mshenzi mwenyewe, lakini anyway, Mungu akubariki. Anajitahidi kabisa kwamba asikosee, asifanye dhambi. Wakisema tusimame anasimama haraka. Yaani ngoja niwaambie, hiyo utachemka. Na kuhakikishia utachemka. Hata wapo washiriki hapo tulipofanya mambo ya msamaha, mambo ya toba, wengine waka dhambi za miaka huko unakuta bado wanasema Mungu, yani kuanzia leo, nafahamu washiriki. Yani wanasema kula zaka, yani mimi kuanzia leo mimi sitakula zaka na sadaka tena. Wapi? Mwezi uliofuata tu kwenye mshahara ukaongezeka. Baba, unaelewa majukumu yaliyo. Mwanadamu kwa asili hawezi kushinda dhambi. Tunahitaji nguvu nje yetu. Na ndio maana tunasema ya kwamba tunaye Yesu Kristo ambaye tunaweza tukamtegemea, mwamba wetu, wokovu wetu, tukijifungamanisha kwake. Yeye anasema kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu, ili ninapokaa ndani yenu nitazalisha tamaa ambayo sio yenu ila ni yangu ndani yenu, lakini kwa hiari yenu wenyewe. Ndio maana Yesu anasema mimi sitaingia moyoni kwa mtu kwa lazima. Anasema tazama, nasimama, nafanyaje? Mtu akisikia nini? Ndipo atafanyaje? Ataingia. Anasema akiingia atakaa naye. Si ni kweli? Halafu atakula. Kwa hiyo Mungu Yesu hataingia kwenye moyo wa mwanadamu kwa lazima, ila ni lazima mtu fulani achukue uamuzi wa kufungua mlango. Pastor, sijaelewa wazo lako hasa, unataka ufanye nini? Wazo ni hili. Siku Yesu atakapokuja, wale waliomkiri, wale waliotumia muda wake vizuri wa huduma yake ya upatanisho mbinguni, wale ambao watakuwa walimkiri waziwazi mbele za watu, na yeye akifika. Niliwahi kufundisha mfano mmoja. Kwa mfano hapa unakuta kuna mizani. Jamani, hapa kuna mizani. Semeni hapa kuna mizani. Hapa kuna nini? Hii mizani kila mtu atakapoingia mbinguni lazima apitie hapa. Si ndio? Jamani, lazima apitie hapa, si ndio? Na ili uingie, maandiko yanasema lazima isome mia ngapi? 100, kwamba we ni mkamilifu. Maana kinyonge hakitaingia. Si hilo fungu lipo eh? Kwa hiyo ukisimama hapa, kwa mfano mimi ninavyosimama hapa, mkiangalia huko mnaona ngapi? Yaani nyewe wenyewe mkinicheki na suti na nini na mambo ya mahubiri na nini, pastor. Vipi huko mkicheki ngapi? 100. Wewe. Wewe unanifahamu mimi wewe? Alafu unajua kuna ule wimbo wa kwaya wa Edaru, mimi ule wimbo unanichanganyaga ule. Mnaufahamu ule unaimbwa video video ya baba itaanza. Mnaufahamu? La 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 la. La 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 la. Hebu imbeni hiyo la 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 la. Wewe hakuna msaada ambao si mwimbaji, wewe fuata tu.
La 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 la. Turudie. La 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 la. Video ya kwanza. Ule wimbo bwana ni wimbo mbaya sana. Yaani wakiimba hivyo la la la, jamaa anashika mic. Video ya kwanza. La la la. Ni video ya wachungaji. Kama nimeanzia hapo. Tutapimwa na sisi kwenye video tukiangaliwa tunagundua ya kwamba walikuwa wachungaji waliovaa makoti ya rangi ya kondoo, lakini wengine ndani yao ni mbwa mwitu. Matendo yetu yatakuwa wazi mbele zetu. Wengine tutajificha tukisema ya kwamba hatukustahili. Lakini video haishii hapo, kumbe na wazee wa kanisa. La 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 la. Video ya wazee wa kanisa wewe. Na haishii hapo, inaenda mpaka kwa washiriki. Sasa Yesu akija, kwa sababu kuna mizani. Na hapo mmeona imekuwa ngapi jamani? Yaani si 100 mwanadamu hayupo jamani. Kwa hiyo ngapi hapo mkicheki? Ila mama nani? Yaani nakuhubiri kote huko 50. Mama unajua nimeacha vingi sana. Tufanye hata 80 eti. Au hata 90 eti. Si vichache tu vimesalia. Lakini hata nikiwa na 99 kwani naingia? Ni mpaka iwe ngapi? Sasa ikiwa wale watu waliojisalimisha kwa Yesu, Yesu anapowaona ya kwamba walikiri dhambi zao mbele zake, walimimina mioyo yao kwake. Hawakubakisha hata lepe la dhambi ambayo haikutubiwa. Yesu ikifika zamu ya hao watu anasema hapana, huyu Joshua aliungama. Ni kweli namfahamu na tabia 1, 2, 3 za ovyo, lakini aliniungamia. Namfahamu. Tafadhali Mwokozi. Anamwambia Mungu, naomba nisimame badala yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasimama Yesu. Oya ndugu zangu, mkicheki huko ana ngapi? Haleluya. Alafu aingie anasema Joshua, pita. Kwa hiyo napata free pass. Wacheki huko watu mzee kuda adeki. Nimeingia sijaingia? Nikiingia sinapewa taji kwamba mimi naitwa mshindi. Lakini mimi nikipiga mahesabu nasema hivi, mimi ni mshindi kwa yale mambo ya kijinga kiasi kile. Mwisho nazivua taji. Maandiko anasema katika Ufunuo tutazivua taji wote, tutaziweka miguuni pa Yesu. Enyi watu, mtumainieni Yesu. Usidumu katika dhambi. Kutokuokolewa ni ujinga na ni uzembe. Kuna watu mpaka wanamwambia shetani, yani unajua mimi shetani ananipitia, yani alinipitia. Wewe unapendaje kupitiwa naye? Yani unapitiwa, mnafahamiana kiasi hicho mpaka anakupitia. Kwani useme Yesu amenipitia ndio nikaja kutoa zaka na sadaka? Nimepitiwa na Yesu. Kataa kupitiwa na shetani katika jina la Yesu. Naomba jioni ya leo, kati ya ombi tutakalolifanya jioni ya leo, tumwambieni Mungu atupe ushindi dhidi ya dhambi. Niliwahi kukutana na bwana mmoja nilikamfurahia sana kwenye maisha yangu. Sijawahi kukutana na mtu wa namna hiyo. Anasema, "Pastor, niombeeni, nimefanya uzinzi mpaka nimechoka." Yaani mimi mwenyewe nimechoka. Ila nashangaa siachi. Nimenusurika kufa karibia mara 3. Kuuliwa na wanajeshi, lakini nashangaa siachi. Anasema, "Pastor, nina hela, lakini hela zangu nimejengea wanawake nyumba mahawara vibao mno. Ona hii nyumba, unaona hii? Nilijengea kimada hii. Unaona hii nyingine hii?" Anasema lakini saa hizi nimechoka. Yaani mwambieni Yesu anisaidie sasa. Naomba niwaambie ndugu zangu, imefika hatua tusifanye unafiki mbele za Bwana. Kama unakosea changamka haraka, wokovu bado ungalipo. Yesu hajatukatia tamaa. Naomba niwaambie, hata kama tumedumu kwenye dhambi kiasi gani na tumekaa kwenye dhambi kiasi gani, naomba niwaambie, ishara tu ya jioni ya leo kuwa mahali hapa, nikupe habari njema, wewe unaokolewa. Wewe hujaenda mbali kihivyo wewe. Umekumbuka na kwa makambi? Hata kama umekuja tu jioni, lakini angalau fahamu zinakuijia kwamba wacha Mungu wamekusanyika mahali. Kuna habari njema, unaokolewa. Ila sasa ifike hatua weka nukta kwenye dhambi kwamba imetosha. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Lakini Petro haishii hapo, anawaambia jiokoeni kutoka katika kizazi cha kikaidi, chenye moyo wa ukaidi. Kuna watu hata waambiweje ni wakaidi tu, ni wabishi tu.
Mimi nimemwambia Mungu, naomba unipe moyo wa nyama wa kuokolewa. Nikiambiwa hichi hapana, niwe na uwezo wa kusema sawa. Na mimi naomba niwaambie, watakaookolewa ni wale walio na mioyo ya nyama, ambao wakiambiwa makosa yao, wakiambiwa dhambi zao, wakiambiwa wamekosea, hao wanaweza kuwa na mioyo inayosema ni kweli nimekosea, niko tayari kuanza upya na Bwana anisaidie. Hao ndio watakaookolewa. Si watu wa kusema nimeweka msimamo katika hili anitoi mtu. Mioyo milaini. Na mimi nawaambie, kwa sababu mbinguni hatupajui njia, lazima tukubali Yesu atupelekeshe anapotaka. Halo? Kwa hiyo na mimi nimwambia Mungu, yani wewe unachoona hakitakiwi kwenye hii njia, niambie chapchapu nikiacha. Kama makoti ya sampuli hii hawayataki huko mbinguni, navua. Makoti ya namna hiyo hatuyataki, navua. Hasa mama fulani, wewe unaambiwa hicho hakitakiwi, kama hicho hakitakiwi bora nisiingie. Wewe umeona dunia hii ya kukaa hii wewe. Jitoeni, jiokoeni na kizazi hichi. Hichi kizazi sasa hivi kimeenda pabaya mno. Naongea na vijana. Hichi kizazi kimewapeleka mahali ambapo wakati fulani watu hawajaoana na wanaishi pamoja, na kizazi kinasema ni sawa, ili nimfahamu vizuri kwa undani. Halafu karibia na ndoa ndo anamwambia wewe amia geto hilo na mimi niamie geto hili ili tukaoane. Hasa mnamdanganya nani? Unajua sasa hivi pastor, yani unaenda kufungisha ndoa mpaka unaogopa kuwauliza watu. Yaani kwamba nyie tayari au bado? Yaani siku hizi hatuulizi hilo. Hasa utauliza tayari au bado? Yaani unatafuta kesi tu pastor. Kuna ambaye bado kweli? Labda uulize mara ngapi? Na kuna watu wana ujasiri wanasema, hata kuna mmoja anamwambia mwenzake, wewe unakumbuka idadi? Hawakumbuki hata idadi. Mara ngapi? Watu wameshatoka huko. Ninakemea katika jina la Yesu, jiokoeni katika hicho kizazi. Sio sawa. Hatuwezi kupelekwa na ulimwengu. Sisi tunapaswa kuupeleka ulimwengu. Yesu alipo, tuwapeleke mahali hapo alipo. Sasa kuna kitu kizuri nakipenda kwenye lile kanisa ninapomalizia. Maandiko yanasema wakakaa pamoja. Halafu wakaonyana pamoja. Halafu wakala pamoja. Wakawa wanamega mkate kwa pamoja. Halafu wanamega mkate nyumba kwa nyumba. Halafu wanafika mahali wanakula chakula chao. Tena wanasema kwa upendo na kwa moyo mweupe. Halafu maandiko yanasema Bwana akalizidisha kanisa. Wakawa wanashirikiana pamoja. Wakaitana ndugu. Naomba niwaambie, unajua sisi baada ya kuitwa Wakristo tunafanyika kuwa ndugu. Na ndio maana ukikuta sasa hivi umetua Dar es Salaam, na zamani ndio hivyo ilivyokuwa. Sijui hicho kitu kimeenda wapi. Zamani ilikuwa ukitua mahali wala utafuti ndugu yako wa kabila lako, unatafuta Muadventista msabato mwenzako. Halo? Unaulizia kabisa kwamba hapa kuna msabato yoyote? Wakikwambia ni pale, ukiingia tukijitambulisha, mimi ni msabato, natokea Ibamagululu huko katika sijui na nini ya Kahama. Wanasema hamna shida, ingia. Ukiingia tu watakuelewa. Wakianza tu kuimba kanami, ukibwabwanya tu wanaelewa. Lakini ulikuwa unaeleweka tu na yeye anaimba. Nashangaa jamani, kipindi cha lesoni nasema nisubirieni kidogo na mimi nikatoe lesoni yangu. Maana wa zamani wale walikuwa wanatembea mpaka na lesoni zao. Anasema kumbe ni ibada ya ibada. Naye anatoka. Nashangaa ananiongeza, maana ni ndugu na wanakula pamoja. Na hakuna swali, maana wameunganishwa na Kristo. Palipo na upendo pana Mungu, na palipo na Mungu pana upendo. Na watia moyo kanisa la Tegeta, kaeni pamoja kwa umoja. Kuleni pamoja. Leo tuna kizazi cha ovyo mno. Watu hata wasalimiani kanisani. Wametoka kwenye ibada, kila mtu anakula 50 zake. Huyu anaingia kwenye gari yake, huyu anapepea na vioo vyake. Tena unasikia tu hi, hi. Ya. Tauli mchana, tauli. Yaani sio kile kizazi cha kung'ang'aniana kwamba twende kwangu, twende kwangu, twende kwangu bwana, twende kwangu. Na ngoja niwaambie wale washiriki wa zamani wale tulio, mimi nimewakuta wale. Wale washiriki wa zamani walikuwa wanaweza kumbembeleza mtu aende kwao wakati hawana uhakika wa chakula. Na unakuta mama amefungasha raia wengi mno, anaenda naye kwake. Huku anawaza kwamba hivi watakula nini. Lakini kawakaribisha kwa furaha. Na uwezi amini hata hakukuwa na nyama, lakini walichekelea.
Maharage yalikuwa yamewekwa nazi hivi yanameremeta hivi. Watu wakila kidogo tu wanashiba, wanasikia raha, alafu nasikia turudini kanisani, wanarudi wote na chakula kimebaki na mama alikuwa amepika kidogo. Huo miujiza alikuwa anatokea. Siku hizi watu wamepika mahotipoti mengi lakini hawamalizi chakula na njaa bado wanayo. Na chakula kipo. Ana wameenda wenyewe tu, yeye mama na vitoto vyake viwili. Na kila kitoto ni uamsho kula, wewe kula sili, wewe kula sili, wewe sili. Na chakula kipo. Hey, Bwana tupe ushindi wa kanisa la zamani. Kanisa linalopendana, kanisa linalojaliana, kanisa linalomwona mwenzake viatu vimeisha, anasema hapana, nitauza vingine nimpe na fulani naye avae. Kanisa ambalo watu hawasemani, watu wanatiana moyo, watu wanategemezana, watu wanainuana. Bwana aturejeshe katika kanisa la zamani, kanisa la mitume. Wanamega mkate, wanakula meza ya Bwana. Leo hii kuna watu ambao hawapendi meza ya Bwana. Wakisikia meza ya Bwana mimi siwezi kula, najua mwenyewe mambo yangu, sijatengeza sawa. Unaona raha kukimbia meza ya Bwana. Weza kuwa nakimbilia meza, wao unakimbia meza. Maana anasema fanyeni hivi, mnapofanya hivi mwaitangaza mauti yangu hata kuja kwangu. Wewe unakimbia. Wewe unatangaza nini sasa? Eti sijapatana na mke wangu, tumegombana. Kwa hiyo simwambie samahani hapo. Na ni kunyoka tu. Na unajua tusipozoea kumwambia Mungu samahani, hata wanadamu wenzetu tunaweza tukawakosea na tusiwaambie samahani. Pointi yangu ni hii, Bwana alifufue kanisa lake. Atupe upendo wa awali, upendo wa kula pamoja, upendo wa kucheka pamoja. Tena maandiko yanasema kwa moyo wa namna gani? Siku hizi unajua kuna watu wanaogopa kualika watu nyumbani, maana watu wakifika nyumbani badala ya kula pamoja wanasema makochi yake. Mwisho mtu anasema mimi kualika mtu. Hebu njooni huku mbele tuombe. Njooni mbele tuombe. Changamkeni. Njooni huku mbele tuombe. Katika wenye dhambi. Gani mbele kabisa. Ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate ajabu pendo la pendo pendo lililokuu pendo
Pendo lisilo mwisho,
lidumu lo milele lililo nitafuta mimi ingawa siku ingawa ni mba Kristo
Kristo ni vyote kwangu,
yeye ajua haja zangu hizo huzuni zangu zake hata katika
vita akiwapo salama.
yeye ake ingawa ni mba Kristo
Kristo
nitakwenda nikimtumaini.
kwangu,
Yeye ajua Yesu.
Akiwapo salama.
Ndugu zangu, aliyesimama mbele yenu kuwahubiria sio mtakatifu. Hapana. Nitakuwa mnafiki kwenu nikiwaambia mambo yangu yamenyooka. Nitakuwa mnafiki. Bado napambana na nafsi yangu. Bado namwambia Mungu nisaidie. Yaani naomba niwaambie watu wa Tegeta, siigizi ninachokisema. Natamani Yesu anisaidie niokolewe. Niko very serious. Hata wakati namwaga mke wangu nilimwambia mke wangu niombe. Mimi nimeamua kuwa mtumishi wa Mungu na nimeamua kufanya kazi ya Mungu kwa moyo wangu wote, lakini nimeamua niwe Mkristo halisi mbele za Bwana. Nakutana na vita vingi kama ambavyo wengine wanakutana navyo. Ni mwanadamu tu mwenye miguu miwili, hata nyinyi mnaona sina mitatu, ni ile ile tu. Nami naihangaikia nafsi yangu, na ninaomba katika maombi yenu mnapoomba na mimi mnikumbuke niokolewe. Ila ndugu zangu, ikiwa nami sitawaambia ukweli kwamba tuache dhambi, nitakuwa nimewadhulumu. Halafu pia nitaongeza tena dhambi nyingine kwa ajili yangu tena. Maana mimi nitahukumiwa kwa familia yangu. Lakini sasa na nyie tena nikiongeza na hii idadi kwamba nilikuja tu tukacheka, halafu sikuwaambia ukweli kwamba tufanye toba, na mimi tena damu zenu zitaulizwa mikononi mwangu. Ninaomba na mimi mnisaidie. Tubuni basi. Tubuni basi mrejee. Ifike hatua weka nukta basi, imetosha. Dhambi haijawahi kuwa tamu hata kama shetani anaipaka asali. Lakini deep down ya utamu wa dhambi kuna uchungu ndani yake. By the way, kwa sababu uzuri najua dhambi. Najua dhambi. Najua dhambi. Na najua mtu anavyohisi akiwa ametenda dhambi. Kutengwa mbali na Mungu kunaleta upweke usio wa kawaida. Hata kama watu wote wanaweza kukuzunguka, ila ukiwa umeachwa na Mungu unasikia upweke usio wa kawaida. Ni uchungu mno, ni huzuni mno kutengwa na Mungu. Ninawaombea wacha Mungu wenzangu, Baba asitutenge na uso wake. Lakini ili tusitengwe na uso wake, tubuni basi turejee. Tumimine mioyo yetu kwa Bwana. Unajua, ngoja niwaambie wacha Mungu wenzangu, wengi wanaweza wa kulia kwa ajili ya kuombea vikoba Mungu awasaidie, ila ni wachache wanaweza kulia juu ya dhambi zao. Ninaomba Mungu atupe machozi ya ukweli juu ya dhambi tulizofanya, tusikie hatia ya ukweli. Lakini naomba niwatangazie jioni ya leo, Yesu akikusamehe, jua umesamehewa. Tembea kwa ujasiri tena. Kuna watu hapa unajua mnatubu dhambi za miaka ya nyuma mpaka Yesu mwenyewe hakumbuki. Yaani anasema wewe ulifanyaje, mbona umekuja tena mbele? Vipi? Mwaka 90 za wewe jamani. Nilishakusamehe siku nyingi, mbona yameisha? Naomba niwaambie, Yesu akisamehe anasamehe vya ukweli. Sio mwanadamu anayesema nimekusamehe lakini sitasahau. Huyo sio Yesu ninayemtangaza jioni ya leo. Yeye akisamehe ana maana ya msamaha, na kwa sababu hiyo ukisamehewa shangilia kwa utukufu wa jina la Bwana. Na mimi namuomba Mungu katika makambi haya, pamoja na ni kwamba ni makambi ya sherehe, lakini makambi ya upatanisho. Mimi na moyo wako kwa Bwana. Mwambie Bwana, hili unalifahamu, nisamehe. Hili unalifahamu, nisamehe. Hata kama unadhani umekosea kiasi gani, bado Mungu yupo kukusamehe. Lakini nataka nimuite mtu mmoja pengine anayesema, Pastor, mimi natamani pia kufanya ubatizo. Maana Petro alipohubiri, mioyo yao ikaguswa, wakasema hapana, si tu kutubu, lakini nataka kufanya na upatanisho kwa njia ya ubatizo. Ikiwa yuko wa namna hiyo, anyoshe mkono wake kabla sijaomba jioni ya leo. Anasema mimi natamani kubatizwa, natamani nimpe Yesu maisha yangu. Mungu akubariki rafiki. Mungu akubariki pale. Je, yuko mwingine? Nyosha tu mkono wako. Unasema mimi sioni haya. Ninaona jua kitu Mungu anachozungumza na mimi moyoni mwangu, na niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Je, yuko mwingine? Nyosha tu mkono wako. Mimi nataka tu kuomba kwa ajili yako. Anasema sijabatizwa lakini nataka nimpe Yesu maisha yangu. Je, yuko mwingine? Nataka kuomba kitu fulani. Nataka kukuombea. Mungu akubariki, nimeona mkono wako. Je, yuko mwingine? Nyosha tu mikono. Hata kama ulinyosha ule mchana, hata saa hizi wewe nyosha tena. Usiogope. Endelea kumkiri Yesu mbele za watu. Nyosha tu mkono wako. Nyosha tu mkono wako.
Nyosha juu kabisa nikuone. Je, yuko mwingine? Rafiki zangu sogeni tuombe pamoja. Nyosha mkono, njoo tu hapa mbele. Nyosha mkono, tembea uje. Na mwingine anasema mimi nataka kubatizwa, tembea uje. Tembea uje. Msalabani pa Mwokozi, hapo nili upozi, moyo wangu. Muulize rafiki yako, amebatizwa? Kama hajabatizwa, msindikize kuja kwa Yesu. Msindikize kuja kwa Yesu. Naimba na asifiwe Yesu. Na je, yuko mwingine? Tembea uje. Tembea uje. Baba alinikomboa kwa damu. Njoo. Na ajabu ninao Yesu. Kuna mtu moyoni Mungu anamuita, itika. Huenda ndio kambi lako, huenda ndio wokovu wako. Tembea uje tuombe pamoja. Ulirudi nyuma, unaona uanze upya kwa njia ya ubatizo. Njoo. Naimba na ase. Kila kichwa kimeinamishwa, kila kichwa kimeinamishwa, kila kichwa kimeinamishwa, kila jicho limefumbwa. Alinikomboa kwa naimba na. Kila kichwa kimeinamishwa na kila jicho limefumbwa. Mpendwa uliyehudhuria katika makambi haya, je, kafara ya Yesu itamwagika bure? Je, huduma yake katika patakatifu patakatifu itakoma na wewe utafungiwa bure nje? Tutadumu katika dhambi mpaka lini? Nani amefanya dhambi akaona faida ya dhambi? Je, tutaendelea kujitenga na uso wa Mungu mpaka lini? Sijui wewe unahangaika na lipi katika maisha ya Ukristo. Lakini nataka nitoe nafasi jioni ya leo kila mmoja wetu aongee na Mungu na kumimina moyo wake. Mwambie Yesu akusaidie. Uzuri hakuna anayejua, ni wewe na Mungu peke yenu. Tafadhali nakusihi mpendwa, waweza kwenda ukimtumaini Yesu. Mwambie dhambi yako. Mwambie leo usiotoke hapa bila kuthibitishia kwamba mwanangu nimekusamehe. Wapo wengine najua wameua na watu hawajui kwamba waliua. Kuna wengine wamezini na watu hawajui kwamba wamezini. Kuna watu wamevunja sabato na wengine hawajui kama wanavunja sabato. Kuna wengine wamekuwa na miungu mingine, wameenda kwa waganga na hakuna anayejua. Mungu ametupatia wakati wa rehema, basi tungeitumia rehema hii kwa wokovu wetu. Kila mmoja wetu apate nafasi ya kuomba. Katika kitabu cha Early Writings ukurasa wa 280 anasema, niliona kwamba hakuna mtu yoyote anayepaswa kusema kwamba ana rehema au ameokolewa. Wote wanapaswa kufanya kazi kwa hofu na kutetemeka kwa wokovu wao.
Kwa sababu mlango wa rehema utafungwa bila onyo. Testimony for the Church, juzuu ya pili, ukurasa 691 anasema, wakati mlango wa rehema umefungwa, haitawezekana tena kuongoka. Hakuna maombi ya msamaha yatakayojibiwa. Rehema haitakuwa tena mlangoni. Mungu atuhurumie. Baba, kwa niaba ya wenzangu, mimi nikiwa mkuu wao, naomba utusamehe. Mimi naomba nisikwambie uongo Mungu. Dhambi nyingi tulizokutendea tumefanya makusudi. Tunajua ni dhambi ila tumejikuta tumefanya. Tumetubu mara nyingi na wengine umetushangaa kila wakati tunakuja mbele zako. Ila mimi Mungu naomba nikwambie ukweli. Wewe usituchoke, wewe tusamehe tu. Baba, naomba utusamehe tu. Sisi ni watoto wako. Hatuna mwingine wa kumwendea. Ni wewe uliyekufa badala yetu, ndio tuna ujasiri wa kukufuata. Wewe ulikuja duniani, wewe mwenyewe umeona hali ilivyo. Sio kama tunaongea kama tunatoa udhuru wa dhambi zetu. Lakini Baba, hivyo ndivyo tulivyoshindwa. Wengine tumechukua matope tukajipakaza wenyewe kwa makusudi. Hata tunajisikia aibu kuja mbele zako. Wengine mpaka tunasikia hatia kwamba au huenda umetuacha. Mbona tumefika hatua hata hatuogopi kufanya dhambi tena. Baba, ninaomba, ninaomba. Baba, ninaomba. Kwa sababu umetuleta katika viwanja hivi, ninajua hujatuleta kutuulia hapa. Umetuleta ili tuokoe. Ninaomba utuokoe Yesu. Kwa sababu nina uhakika ya kwamba hujatoka katika chumba kile cha patakatifu patakatifu, bado unafanya huduma ya kutuombea. Naomba utusamehe. Kuna yule mama anatubu analia. Kuna yule baba anaungama analalama. Baba, nafsi zetu zinaona aibu mbele zako. Tunasikia haya. Wengine umetuficha kwa muda mrefu mno, hata hakuna anayetujua. Tena wenzetu wakituona wanaona kama tumefikia mbingu karibia na kuokolewa. Kumbe bado mno. E Mungu, e Mungu wa mbinguni, naomba utuhurumie. Naomba utusamehe. Naomba utuoshe, tupate ondoleo la dhambi. Huenda Baba, ili ni kambi letu wengine la mwisho. O Yehova, ninaomba litoshe kwa ajili ya wokovu wetu. Mungu wa mbinguni, naliombea kanisa la mtaa wa Tegeta. Turudishie ule upendo wa zamani, upendo wa kula pamoja, upendo wa kucheka pamoja, upendo wa kuongea pamoja, upendo wa kula meza ya Bwana pamoja, upendo wa kudumu kuwa vitu shirika, kuhurumiana, kutegemezana, kusali pamoja. Baba, turudishie lile kanisa la awali kwa utukufu wa jina lako. Basi Bwana, kuna wenzetu wachache wamesema wao wanatamani kujitoa kwa ajili ya ubatizo, wapokee tangu sasa. Wapo wengine ambao huenda miguu yao imekuwa mizito, shetani amewashika mno. Ninaomba kambi hili lisiishe, waachiwe katika jina la Yesu na wao waokolewe. Asante Yehova kwa namna unavyoendelea kutuhudumia katika makambi haya. Ikiwa kuna ujumbe Mungu unaona ya kwamba utatufaa kuokolewa, weke kwenye vinywa vya watumishi wote ili kila mtu akiseme. Lakini na sisi tupe masikio ya kujisikia. Lakini tuokoe katika kizazi hichi. Kimepotoka, kimeenda mbali, lakini tunza maisha yetu mikononi mwako. Wewe ni kimbilio letu, hakuna msaada mwingine. Ukituacha wewe, hakuna wa kutukumbatia. Usipotusamehe wewe, tutakuwa wenye hatia milele zote. Tafadhali tutangazie msamaha ya kwamba wanangu, nimewasamehe, enendeni musitende dhambi tena. Lakini Baba, hatuombi tu maungamo jioni, tunaomba sasa utupe ushindi dhidi ya dhambi. Tupe chuki. Tukiona dhambi tuone kama mavi. Tusikie kichefuchefu, tutapike. Baba, ninaomba utupe ushindi dhidi ya dhambi. Kuna wengine tumekuja kwako kujirudia.